Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Amare Media inakuletea tena mambo kuihusu Dar es Salaam Young Africans. Karibu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Amare Media. Yanga African wanawapa dakika 52 tu. Yanga na Club Africain ya Tunisia juzi Jumatano zilishindwa kutambiana na kutoka suluhu, huku pambano hilo la kwanza la mtoano playoff michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ikipigwa kwa muda wa dakika 52 badala ya 90 kutokana na dakika nyingine kupotezwa kwa matukio tofauti uwanjani. Pambano hilo lililopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa uliochezeshwa na mwamuzi Saso Avakao kutoka Msumbiji aliyesimamia sheria 17 ilifuatiliwa kwa ukaribu na mwanaspoti wako Amare na kubaini kipindi cha kwanza mpira ulichezwa kwa dakika 29 huku nyingine zikisimamishwa kwa matukio ya wachezaji kujiangusha, kupoteza muda kwa makusudi na maofisa wa klabu ya Club Africain kuingilia mchezo. Amare Media ilikuwa ikihesabu kila mpira unapokuwa mchezoni na pale unaposimama, iwe kwa kupigwa kona, free kick, kutibia na wachezaji na matukio mengine, na kubaini dakika 16 za kipindi cha kwanza zikipotea kwenye matukio hayo, japo mwamuzi aliyafidia kwa kuongeza muda kipindi hicho. Kwa kipindi cha pili ndipo kilichokuwa hovyo zaidi, kwani mpira ulichezwa kwa dakika 23 tu, huku dakika nyingine zikiwa na matukio yaliyowanyima uhondo mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu kusimamia kila mara na kumlazimisha wakati mwingine mwamuzi na msaidizi wake kuingilia kazi mbalimbali na mabadiliko ya wachezaji yaliyofanywa na timu zote kipindi hicho. Miongoni mwa mambo yaliyochangia kupoteza muda wachezaji wa Afrika ni kujidondosha kwa visingizio vya kuumia na kuchezewa madhambi na kumfanya mwamuzi Alvakao kumuonyesha kadi ya njano kipa wa timu hiyo Mouze Hussein aliyekuwa anakaa na mpira muda mrefu. Matukio mengine yaliyochangia muda kupotea, mipira mingi kutoka nje ya eneo la kuchezea, wachezaji walipoumia kupatiwa matibabu, hata wakati mwingine mizozo ya hapa na pale, huku maofisa wa timu hiyo wakiwamo madaktari kufanya vimbweka kwa kuingia uwanjani wakati mwingine kabla ya kuitwa na mwamuzi na kusababisha kupewa kadi ya njano. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alisema wapinzani wao walikuwa na plan hiyo. Halikuwa jambo zuri kwetu kushindwa kutimiza malengo ya kupata ushindi kama vile ambavyo tulikuwa tunahitaji, alisema kocha Nabi. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine. Asante.